Changamoto, si ndio, alizopitia, kuona njaa, kusemewa maneno magumu, kuvumilia na kumwangalia Yesu tu kwa ajili ya kanisa la Mungu lisonge mbele. Karibu Mama Asa Mathayo. Haleluya. Hakika unaruhusiwa kukaa. Karibu na tumia microphone hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuonana na nyie. Ninayo furaha kubwa sana kwa nafasi hii ambayo mimi nimepata ili kukutana na nyie kama wamama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaumwa. Jumapili, Jumamosi nilikuja kwenye maombi hapa. Lakini ilipofika saa 8 ya usiku nilisikia hali mbaya sana. Kesho yake nikashindwa kuja mahali hapa Jumapili. Nilisikia nimeishiwa nguvu. Kwa umri nilio nao ndio hivyo. Nyie ni watoto wadogo sana kwangu. Ingawa ugonjwa hauna mkubwa wala mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wana wachungaji. Wamama wachungaji ni wachungaji. Wamama wachungaji ni wachungaji. Na tunapokuwa wamama wachungaji tunahitaji kuwa pamoja na wamama wachungaji, pamoja na waume zetu, ili kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Ni wewe na mume wako muweze kuwa pamoja. Kama hamko pamoja, ina maana kazi ya Mungu haiwezi kuendelea. Itakuwa inasuasua kwa sababu hampo pamoja. Na nyie ni wawili lakini mko mtu mmoja. Sasa kuna mambo fulani yanaweza kusababisha ukatofautiana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, labda mume wako hana uwezo, unaweza kumzuia kwenda kuhubiri kwa sababu ya nini? Hajakuachia hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mara nyingi anapenda kuwa ameshikilia pesa, anapenda kula vizuri sana, anapenda kula kuvaa nguo nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hivyo kwangu vilikuwa havipo. Mimi mume wangu nilikuwa namruhusu anaenda kuhubiri, hajaniachia hata senti 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namruhusu anaenda, anasema mke wangu sina chochote, baki na watoto, Mungu atawalinda. Anasema asante baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakula chochote kile ambacho Mungu atatujalia kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo mimi sikuwa mwanamke mvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wengi ni wavivu. Kwa hiyo unaweza kumkoromea mtumishi wa Mungu anaporudi hana kitu chochote, unakuwa ndio chanzo cha matatizo ndani ya nyumba. Wanawake sisi ndio tuna sauti kubwa ndani ya nyumba. Mwanamke anaweza kawaambia watoto wake maneno na yale maneno wakayashika wakaanza kumdharau baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe una uwezo wa kwenda kutafuta mchicha ukawapikia wakala. Akienda kuhubiri yeye anakuja mikono mitupu. Kwa hiyo utaanza kuwaambia mnaona baba yenu kazi anayoifanya. Utaanza kumwambia mume wako kwamba wewe kazi yako ni kufanya nini? Kuzurura tu. Kumbe pale unaposema unafanya kazi ya kuzurura, pale unaenda kumgusa nani? Mungu. Kumbe wewe huthamini ile kazi ambayo mume wako anaifanya. Ule utumishi uliomo ndani yake hauuthamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule utumishi, wito wake alioitwa na Mungu huuthamini, kwamba kila anachokifanya nayo ni kazi. Kazi ni yule mtu anayeenda kula narudi analeta pesa. Ndio unamuona ndio mwanaume. Unaweza ukaishi naye. Unakula chochote unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maisha mimi ambayo sikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiliza Mungu, nilikuwa nasikiliza sauti ya Mungu.
Unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima usikilize sauti ya Mungu. Ukiwa pamoja na mume wako, Mungu atasema na wewe namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasikia, unasikiliza sauti ya Mungu na Mungu atakupa maarifa ya kuweza kutunza nyumba yako. Mume wako utamjali, utamtunza, utamfanyia chochote kile kizuri, kwa sababu anatumika pamoja na wewe. Kama hutumiki pamoja na wewe na yeye, basi unaenda kufanya nini? Unakosea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nyie ni watumishi wa Mungu. Tunahitaji kutumika pamoja na waume zetu. Anapopungukiwa hana pesa, basi muangalie kwamba ni mtumishi wa Mungu. Mungu anatuona hapa tulipo. Mungu anaona kile ambacho tunakifanya kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wake watumishi wengi huwa washikamani na waume zao katika kuhubiri, katika kila jambo, katika kanisa. Mume anaweza kaondoka, wewe ukabaki na kanisa, hata kama kuna mchungaji msaidizi, lakini lazima na wewe ni mmoja wapo kubaki na nini? Na kanisa. Usione kwamba kuna mchungaji msaidizi basi au mwinjilisti basi. Wewe mwenyewe unatakiwa kusimama kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa karibu na waume zetu. Tunahitaji kuwaombea waume zetu katika safari zote wanazoenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwaga ndani ya nyumba sina doti 4 za nguo. Hivi mnavyoniona. Doti ya ndani ya sanduku nilikuwa sina doti ya nguo. Lakini nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa nikilisoma neno la Mungu. Wanawake wachungaji lazima tusome neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu ndio linalotusaidia kutuongoza katika utumishi tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wengi wa wachungaji baada ya kusimamia kazi ya Mungu, wao ndio wanapotosha tena waumini. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa mchungaji anatakiwa awe na siri. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa mchungaji anatakiwa awe na siri. Usitoe siri ya ndani ya nyumba yako kuambia watu wengine nje kwamba sisi nyumbani sijui tuko hivi, mimi unaona hivi nguo nimevaa, mimi nimejinunulia mwenyewe, mume wangu aninunulii, kazi yake kuzurura, anaenda narudi. Yaani hayo maneno yote unayoongea ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote unayokuwa unayaongea inakuwa ni laana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa sina nguo yoyote niliyokuwa nayo, nilikuwa nalizika nayo. Zamani kulikuwa na vitenge vile wax, siku hizi hamna vitenge. Siku hizi hatuna vitenge. Zamani kulikuwa na vitenge vinavyotoka Kongo, vilikuwa ni vizuri sana, vitenge vizuri sana. Lakini mimi nilikuwa sina hata kimoja ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mume wangu nilimpenda, nilimjali, nilimsaidia kwa kila kitu anachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na hela yako, lakini unamuona anatembea hana hela, unaweza ukampa akaenda akapanda angalau hata baskeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Au pikipiki. Ule ndio utumishi ambao tunahitaji kuwa nao ndani yetu. Tushikamane na waume zetu katika kuhubiri Injili. Tushikamane na waume zetu katika kutenda mema. Ndipo tutakapomuona katika maisha yetu. Sisi tulikuwa tunawapenda watu sana. Nyumbani kwangu watu walikuwa wanajaga, wa kutoka Kenya, wa kutoka Rwanda, wanavuka wanaenda Kongo, wachungaji wote walikuwa wanapitiaga kwangu. Lakini tulikuwa hatukosi chakula. Mungu anafanya njia, tunapata chakula. Hicho unachokipata mshukuru Mungu. Usilaani, usilaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hatulingani, kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo usione kwamba fulani amevaa kitenge kizuri, unaanza kumlazimisha sasa mume wako na yeye akununulie kitenge. Mimi ninaenda uchi, wengine wanavaa sijui Holande, wengine wanavaa waxi, wengine nani. Basi wewe ni kazi kumlaumu tu. Mimi nitakaa nimevaa nguo hizi hizi tu kila siku, kila siku, wengine wamependeza. Usifanye hivyo. Biblia inasema tumtangulize Mungu kwanza. Hayo mengine yote Mungu atafanya nini? Ataleta kwetu.
Na sisi tutakuwa na raha, tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha katika miji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanawake ni wachochezi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni wachonganishi, wanawake ni wachochezi kwa waume zao. Unamchochea mume wako mpaka anamwacha Mungu. Anaacha ile kazi ya Mungu, anaenda kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sasa akienda kule hautafanikiwa tena. Katika maisha yenu hamwezi kufanikiwa. Ukimwacha Mungu kaelekea mambo mengine, huwezi kumuona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema habari ya mwanamke mchochezi. Imeandikwa katika Biblia. Tusome Wafalme sura 21. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mchochezi, mwanamke mwenye tamaa, hata kama anavyo haliziki yani. Hata kama yeye ni mtu mkubwa ana kila kitu, lakini hawezi kuridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake tunakuwa ni watu ambao haturidhiki. Naomba mnisomee kuanzia hapo hapo, ni mstari mingi. Somee ambaye amepata 21 mstari wa kwanza. Tutasoma, tutaona jinsi mwanamke ambaye alisababisha familia yake kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliyosababisha familia yake kulaaniwa kwa kutokuridhika na kutamani mali ya yatima. Akamchochea mume wake ili aweze kufanya nini? Ili aweze kumnyang'anya haki yake. Amina. Sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda myajue hayo. Nilipenda myafahamu hayo, yamekuwa ni marefu, lakini nipenda myafahamu jinsi mwanamke anavyoweza kumchochea mume wake akafanya mabaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alimchochea mume wake Ahabu. Kwanza alianza kulitamani shamba la Naboti. Huyu Naboti alikuwa ni yatima. Naboti alikuwa ni mtu ambaye ni yatima, aliachiwa hilo shamba na wazazi wake. Lakini yule mwanamke alilipenda sana lile shamba, na lile shamba lilikuwa karibu ya nyumba yao. Kwa hiyo alivyomchochea mume wake ndiye akaenda kwa Naboti. Naboti akakataa, akasema hili shamba ni la wazazi wangu, siwezi kupokea pesa wala kubadilisha hilo shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake mpo? Tusiwe wachochezi. Ukichochea, ukifanya uchochezi kwa mume wako anapoenda kufanya mabaya, kwa hiyo yale mabaya yatakudhuru wewe na familia yako. Hapa tumesoma, tumeona kwamba Ahabu alipoyasikiliza maneno ya ujumbe wa Mungu, Mungu alimtumia Eliya. Eliya akaenda kumwambia kwa mara ya kwanza, akamwona Eliya kwamba ni adui. Akamtuma tena kwa mara ya pili, ndio akayasikiliza yale maneno, akavua nguo zake za kifalme, akaanza kufanya nini? Akaanza kuomboleza. Alipoomboleza, tumeona kwamba aliyosamehewa ni nani? Ni mwanaume. Lakini yule mama na familia yake walilaaniwa. Sasa hebu niambie, hao watoto, hicho kizazi cha Ahabu mpaka sasa kiko wapi? Kiko katika shida, kiko katika matatizo. Wale watoto wanapata matatizo bila wao kujua sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ni za wazazi, lakini sasa wanapata shida. Wanaweza kuwa wanatafuta hela hawapati, wanaweza kuwa wanaugua magonjwa ya ajabu kwa sababu ya mtu mmoja tu, mwanamke mwenye tamaa, mzazi mwanamke aliwakosesha watoto wake. Mungu akamwambia, mabaya sitayaleta kwako kwa sababu umevaa magunia na kunililia mimi, mabaya nitayaweka kwenye kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huoni kama ni hatari? Unakuwa umewaachia watoto wako nini? Unakuwa umewaachia watoto wako shida. Unakuwa umewaachia watoto wako tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wachungaji, tusiwe na tamaa sana na vitu vya dunia hii. Hivi vitu vitapita. Kila unachokiona kitapita.
Tunahitaji kutafuta ufalme wa Mungu. Tunahitaji kumtafuta Mungu sana katika maisha yetu, ili aweze kuishi na sisi, ili familia zetu ziweze kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia zetu ziweze kuishi maisha mazuri. Hebu tutumike pamoja na waume zetu. Hebu tushirikiane na waume zetu. Hebu tuomboleze kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tukiomboleza pamoja, tukishikamana pamoja, tutamuona Mungu. Kanisa litasonga mbele, kazi ya Mungu itaendelea, kwa sababu sisi ndio tunakuwa kitovu cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ndio kitovu cha nini? Cha kanisa. Na kama ni kitovu cha kanisa, kama wewe hauko pamoja na mume wako, mnaenda kuharibu na familia. Laana zinaenda kuwashika watoto, zinaenda kuwaharibu watoto bila wao hawajui tatizo lilianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiangalia habari za Naboti, na Naboti alikuwa ni yatima. Wewe ni mke wa mfalme. Sasa wewe na mke wa mfalme una vitu vingi sana. Kwa nini kashamba kayatima kamestawi, alafu wewe unakaonea wivu? Umeona hatua aliyoifanya yule mwanamke? Akasema, mjinga wewe, yani na ufalme wako wote Kanaboti kanaweza kukushinda. Ngoja mimi nikupe shamba. Lile shamba lilikuwa la kwake. Tumesoma habari za watu wasiofaa. Hivi hapa duniani kuna mtu asiyofaa? Hata kilema naye anafaa. Hata kipofu naye anafanya nini? Anafaa. Na yeye aliumbwa na nani? Na Mungu. Tumeona vitu vingi hapa kama ulifuatilia kusoma. Hakuna mtu asiyofaa hapa duniani. Kila mtu aliumbwa na nani? Na Mungu. Usimdharau mtu yoyote, awe kipofu awe namna gani. Usimdharau kwa aina yoyote unayomuona. Yule aliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunakuwa na kiburi sana. Tunakuwa na mambo yasiyofaa. Tunamjua Mungu lakini hatuyafuati maneno ya Mungu. Nyie ni watumishi wa Mungu. Nyie ni wachungaji pamoja na ume zenu. Nyie mnahitaji kuchuka na kunyenyekea na kumtafuta Mungu. Mimi nimewaambia mume wangu alikuwa anatembea kwa mguu siku zote za maisha yake. Tulikuwa tunatembea tunaenda mbali sana. Siku moja tukakuta mto mmoja unaitwa Mungonya umejaa. Tumetoka Kizenga kupita Kizenga kabisa Nyamuhoza. Tumeenda Nyamuhoza tumesali huko, mvua ikanyesha nyingi sana. Iliponyesha nyingi sana ile mvua, tukasema sijui itakuwaje. Tukaja tukatembea tukavuka Kaseke. Kaseke ule mto ulikuwa bado haujafurika. Tukakimbia tukaja mpaka Kiganza. Kiganza tulipofika Kiganza tukakuta Mungonya amefurika. Tukasema tutafanya nini? Tukapiga magoti tukamwomba Mungu. Tuko ng'ambo ya mto. Mto unaleta makuti, unaleta magogo, unaleta mingazi, bimwengoa, vinakuja vinatiririka. Na ule mto kulikuwa kuna mabomba mawili hivi. Yale mabomba mawili ndio yaliyotusaidia kuvuka. Mume wangu akaniambia sasa, mke wangu, sasa hapa nilikuwa namnyonyesha Elieli kipindi hicho, mtoto wangu wa 10. Kipindi hicho nilikuwa namnyonyesha mtoto wangu wa 10. Kwa hiyo mimi nilimwacha yule mtoto, kajua kwamba tutawahi. Yupo Eliudi, mtoto wangu yule Eliudi, ndiye tulimwachia yule mtoto abaki naye. Kwa hiyo tulikaa Kiganza, tulikawia sana. Tukasubiri mpaka maji yafanye nini? Yapungue. Giza ni kubwa sana. Umeme ukimyeka ndio tunaona yale ya maji waliotandika kutoka Kiganza kuja kwetu Bigabiro. Kwa hiyo umeme ule wa mvua ukifanya mwa ndio tunayaona yako wapi. Akaniambia mke wangu, sasa maji yamepungua, tufanye nini? Tuvue nguo. Tukavua nguo zote, tukabeba mgongoni. Viatu, nguo tukabeba mgongoni. Akasema sasa wewe panda hili na hii moja la kwanza, alafu mimi napanda hili hapa. Lishikilie sana hilo. Lishikilie, usiliachilie. Hata kama utaona limekatika usiliache. Akasema tumeshamwomba Mungu tutavuka. Mungu hawezi kutuacha. Tukaomba Mungu, tukaomba, tukaanza kutembea. Tukalaza tumbo, kila mmoja analaza tumbo kwenye kinyani chake. Tukavuka mpaka ng'ambo, tukamshukuru Mungu. Na ule mto ulikuwa ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tulikuwa tunaenda kutangaza ufalme wa nani? Wa Mungu. Na kama ushikamani na mume wako, kazi ya Mungu haiwezi kwenda na hamwezi kufanikiwa katika maisha yenu, kwa sababu mnakuwa mko tofauti. Mimi nimetembea na mume wangu sana kwa miguu, sio watu hapa hapa na hapa wanapanda gari, hapa na hapa wanapanda gari. Si tulitembea kwa miguu sana. Tunaenda Kazinga, kama unapajua Kazinga kuna milima mikubwa sana, lakini tulikuwa tunapanda. Halafu tabia zingine, na waomba watoto msio mnawaacha nyumbani. Kama ni mmoja basi mnaona kuna hatarishi, mwe mnawapeleka na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaenda na watoto wetu, lakini utakuta tunawahi saa 4, tunakuta kanisani hawajaingia watu. Kila siku itwayo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na moyo mmoja, tuwe na nia moja, tulizike na kile tulicho nacho. Mungu atafungua njia pasipokuwa na njia, siku ambayo wewe hutaijua. Na Mungu atawalinda watoto wako siku zote za maisha yako. Usilale usiku bila kuomba na watoto wako. Sisi tulikuwa hatuwezi kulala bila kuomba na watoto. Kila mtoto alikuwa na Biblia. Kila jioni kila mtoto anasoma neno la nini? La Mungu. Lakini sisi tunawaachilia watoto. Sisi ndio wachungaji wa kanisa. Watoto wenyewe hatuwafundishi kuomba, tunaomba sisi wenyewe. Watoto tunawaacha, mnafikiri kwamba mnafanya vizuri. Mnafanya tofauti. Lazima kuomba na watoto wako na kulijua neno la Mungu, na watoto wako walijue, wana mtazamo wa kumjua nani? Mungu. Watoto wanafuata jinsi mlivyo. Kama mnapigana ndani wanajua. Kama mnafanya mambo gani ndani wanafahamu. Kama mmeokoka wanajua watoto kwamba wazazi wetu wamefanya nini? Wameokoka. Wanafahamu kwamba wameokoka. Hatujaona wanagombana, hatujaona wanapigana, hatujaona tunafanya nini. Maneno yetu yanaishia chumbani. Kama kuna kasoro lazima ongee na mume wako kwa utaratibu. Wengine wanawake ni wakali sana, maana bila kupigwa wengine huwa hawawezi kuridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi na watumishi wa Mungu, kupigana kwetu sisi kunaleta picha mbaya hata kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiepushe na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha tusimwone Mungu. Tujiepushe na vitu ambavyo vinaleta madhara kwa watoto, kama hivi tunavyomuona Yezebeli alivyoleta madhara kwa familia. Mume wake alipona, ingawa alikubali akafuata mke wake akafanya vile alivyotaka, lakini yeye baadaye aligeuka akavua mavazi yake ya kifalme akamlilia Mungu na Mungu akamsamehe.